Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Maafisa wa afya mazingira nchini wametakiwa kufanya kazi kwa ustadi wa kuwakinga wananchi na maradhi ili kupunguza mzigo mkubwa kwa serikali katika gharama za matibabu. Akifungua mkutano wa siku mbili kwa maafisa afya mazingira, Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amesema maafisa hao wana kazi kubwa katika maeneo ya utoaji wa huduma kwa jamii katika kuhakikisha wanakinga maradhi na usafi wa mazingira.
Lengo, nia na madhumuni ni kuhakikisha watendaji wetu wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa nataka kuona yule ambaye anakiuka sheria leo baada ya kuiona na zawadi nitatoa afikishwe mahakamani. Si umefahamu? Sheria itakayomfikisha mtu mwanzo mahakamani na tuhakikisha sheria imechukua mkondo wake, mimi nitatoa zawadi naibu waziri. Kwa hivyo nyinyi mfanya kazi kwa sheria, mjue kuna naibu waziri, kuna zawadi nono ya mtu ambaye anakiuka sheria ya usimamizi wa masuala ya nini? Ya afya, tumfikishe mahakamani. Unafahamu? Unatumwagia maji machafu, unajua masika anakuja. Ushanifahamu? Mapemba, unajua masika anakuja. Ndio anapokuja maradhi ya mlipuko. Ndio tukasema kinga bora kuliko tiba. Lazima tuthubutu kuhakikisha tuna kinga. Leo nimefurahishwa kuona mnakwenda kujifunza sheria ya kutukinga na maradhi dhidi ya wale ambao hawataki kusikia. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi amehakikisha kwamba Zanzibar yetu jamani iwe safi kweli, chafu, na watu wa kusimamia huo usafi, kuona Zanzibar ni safi ni sisi watu tunaofanya kazi katika afya ya mazingira. Sisi ndio tuna jukumu hilo la kuona mazingira yako safi kwa kutumia sheria ambayo leo mnafunzwa. Mimi nawashukuruni sana, bila ya kujua sheria, lakini najua kuna changamoto. Mimi najua kuna changamoto.
Wizara ya Afya inatambua uwepo mdogo juu ya miongozo ya sheria na kanuni inayoongoza, hivyo itahakikisha wanapatiwa mafunzo mara kwa mara ili kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Uelewa mdogo uliopo dhidi ya sheria ambao leo nimekwenda kuonyeshwa sasa hii sheria inasemaje. Halafu nataka muitumie. Yaani mfahamu jamani, nataka mkaitumie sheria. Lakini pia najua uhaba wafanyakazi. Hili sikubali sana. Kwa sababu siku ile pale tulipowakushanya alikuwa wengi. Sasa kila jimbo tu kwa mfano tumepeleka watu 10, majimbo yenyewe yako mangapi? Majimbo yako mangapi? 50. Kila jimbo tukipeleka watu 5 mara 50 ngapi? 250. Hawafiki hao? Wanakaribia. Mimi najua siku walikuwa wengi kweli kweli. Sasa sijui kwanza, ili tuongeze wafanyakazi tuone kazi mnayoifanya kwanza. Mmefahamu? Kwa hili naibu waziri alikataa. Kwa sababu bado naibu waziri hajaona ile aggressiveness ya kazi tunaoifanya, bado miti yetu michafu na sijaona mtu kupelekwa mahakamani, mimi sijaona. Kwa hivyo najua leo baada ya kujua sheria mtamtia mtu mshikeshike yule anafanya makosa ya kutuharibia mazingira yetu. Zidi ya serikali yetu imeelekea katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kuisafisha nchi yetu, mji wetu, ili tuweze kujikinga na maradhi ya mlipuko.
Amesema utekelezaji wa kazi zao utasaidia katika jitihada za serikali za kuimarisha usafi wa mazingira na miji. Mwenyekiti Baraza la Maafisa wa Afya Mazingira, Abdalla Rashid, amesema lengo la mafunzo hayo ni kukuza uelewa juu ya masuala ya sheria katika utekelezaji wa kazi zao.
Tunategemea kwamba baada ya zoezi hili nafikiria kutakuwa kuna mabadiliko katika ya utendaji, kwa sababu kama nilikuwa sijui sheria inasemaje, nifanye vipi, utaratibu utakuwa ndio huo.
Kuna taka nyingi zinazalishwa kwenye jamii hazikusanywi vizuri, lakini na vile vile kuna masuala ya utiririshaji wa maji machafu kwenye jamii bado hayajakaa vizuri, na kuna changamoto chungu mzima zinahusiana na mambo ya taka, hata hizi taka za hospitali. Kuna vituo vya afya wanazalisha taka, lakini utupaji wake nao pia haujakaa vizuri. Unaweza kukuta kituo kinazalisha taka hospitali, lakini taka zile inatupwa, inachanganywa na taka hizi nyingine za kawaida, jambo ambalo pia ni tatizo. Sasa kikubwa, changamoto hii inasababishwa nini?
Inasababishwa na mbali ya uelewa mdogo waliokuwa nao wananchi, lakini na vile vile usimamizi wa sheria hapa kwetu Zanzibar kidogo bado haujakaa vizuri. Unajua kuna manispaa wanasimamia sheria ili kuona haya mambo ya taka, mambo ya usafi yanakwenda vizuri, lakini kidogo manispaa nazo hazijawa na uwezo mkubwa au hazijakuwa na uwezo wa kutosha. Lakini na vile vile kuna maafisa afya ambao wapo katika vituo vya afya, nao pia wana jukumu hilo, lakini nao bado kidogo utekelezaji wao haujakaa vizuri. Kwa hiyo kiufupi, usimamizi wa sheria hapa kidogo haujakaa vizuri. Sasa ni vizuri hapa kwetu tukajikita zaidi, mbali ya kuwa tunaelimishana na nini, lakini na jambo lolote, mbali ya awareness inotolewa, lakini na pia usimamizi wa sheria unatakiwa utiliwe mkazo. Sasa mimi nitoe wito kwa manispaa, lakini pia nitoe wito kwa maafisa afya waliokuwa Wizara ya Afya ambao wapo katika vituo vya afya, wajitahidi katika kusimamia sheria. Wakimkuta mtu amefanya kosa linahusiana na utupaji wa taka au maji machafu, basi wahakikishe wanampa notice, wanamuonya, akiwa anarejea wachukue hatua za kisheria, wamshitaki. Hii labda itapunguza au itakuwa funzo kwa watu wengine. Unajua binadamu ukisikia mwenzangu labda akakamatwa akashtakiwa akatiririsha maji machafu au taka zake anatupa pabaya, basi ukisikia akashtakiwa, pengine mtu atapata ile kama hofu au itakuwa kama ni funzo kwake, na baadaye haya matatizo ya taka yanaweza yakapungua. Kwa hiyo kikubwa, mbali ya elimu tunazopeana siku zote, lakini kuna haja pia Zanzibar tukajikita pia katika kusimamia sheria zinazosimamia mambo ya usafi na mambo haya ya taka kwenye jamii.
Pia amesema baada ya mafunzo hayo wanategemea mabadiliko ya matumizi ya sheria katika utendaji wa majukumu yao. Kwa upande waliopatiwa mafunzo walikuwa na haya ya kusema.
Gari inatoka kule kwenda kupeleka kwa sehemu nyingine, utakuta tayari gari ime overload, alafu na tairi zinatawanyika. Wakati health officer yuko ofisini huko, yeye kule hashuhudii. Sasa sijui tunafanya mpango gani ili pale pa awali pa kukusanya taka pale naye aweze kufika, asisubiri kwa gari za pale ofisini tu yeye ndo aziangalie, hata zile zilitoka nje ya mji na zile azifuatilie, kwa sababu tumeona kwamba ongezeko la taka linaongezeka nje barabarani huko, gari linakupita taka zinatawanyika, na gari hiyo itakuwa ni ya manispaa, unakuwa na manispaa, health officer yupo.
Chini yetu kuna supporting staff ambao wao sasa ndio moja kwa moja wanashuka chini kwa ajili ya kwa mfano kama hizo kazi za kuzoa taka na mambo mengine, kufyagia na nini, ambao wale sasa wanakuwa wako chini yetu sisi kama ni qualified staff. Kwa hiyo tupo ndani ya mabaraza ya manispaa qualified staff hasa by professional ambao tunawasimamia wale supporting staff kwa ajili ya
Kwa government zetu kuweza kuwa neglect wale wa professional ambao kwamba wako pale na majukumu yale wakapeleka katika sehemu ambao kwamba watu sio professional. Hiyo ni moja ya changamoto ambao kwamba ndio inapelekea kitu kama hicho, kwa sababu kama itakuwa ataachiwa mwenyewe health officer akaweza kuendesha, akaweza kuratibu zile kazi, maana yake kwamba zile changamoto nyingine ndogo ndogo zinaweza kusolvika. Lakini sasa kwamba tatizo linakuja hapo kwamba kuonekana yule afisa, kwa sababu wenzetu katika zile local government wanakuwa wanakwenda vile ambavyo kwamba wanavyoona wao, lakini kumbe sivyo ambavyo kwamba inavyotakikana kuwa.
Kama maafisa naamini kwamba wanafanya kazi vizuri na jamii, hususan katika hivi vikundi ambavyo vinavyojishirikisha na swala la ukusanyaji wa taka. Lakini changamoto sio ushirikishwaji wa, yani sio ushiriki wa afisa afya kumshirikisha jamii. Ishi kwamba hata unapomshirikisha jamii, lakini unaweza kukuta kwamba vitendea kazi ambapo ushamshawishi ama ushaishirikisha jamii ishakuwa tayari kuwajibika katika kukusanya taka, kutoa zinakozalishwa kupeleka katika collection point. Ishi inakuwa sasa katika kutoka katika collection point kwenda final. Kwa hivyo na maana ushirikishwaji upo, lakini vifaa ndio havikidhi na havitoshi kuweza kuhakikisha kwamba hata jamii inapotoa taka kuziweka zinapowekwa, kuzitoa pale sasa kuzipeleka zinakoishia ndio issue kubwa. Kwa hivyo naomba mimi niseme tu hapa ama nichangie tu kwamba ushirikishwaji upo. Issue lakini ni vifaa ama magari ya kutoa collection point kupeleka katika final.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.